Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Bustani la Wanawake, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Mariam Juma. Mtazamaji, ndani ya kipindi Bustani la Wanawake huwa tuna wageni tofauti, na wiki iliyopita tulikuwa naye Ustadha Naima tukiweza kumalizia kiswa cha Nabii Allahi Isa alayhi salam, na siku hii ya leo insha Allah tunakuwa ni wenye kuanza kiswa cha Nabii Allahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo makinika na mimi, kumbuka hii ni Al Ihsaan TV, unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV. Kwa hiyo makinika na mimi mtazamaji, zidi kutazama, zidi kutegea ili tuweze kufaidika pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena ustadha.
Shukran, nimekaribia. Asante. Vipi mjambo? Lakini
Alhamdulillah. Tunaanza kiswa cha Nabii Allahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
naam, ndio
Tuliweza kumaliza Nabii Allahi Isa alayhi salam, ingawa hatukumaliza lakini mpaka tulipokomea.
tulipojaliwa na Mwenyezi Mungu, kila kitu majaliwa.
Na kabisa. Kwa hiyo inshallah siku ya leo tunaanza kiswa cha Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Naam, na
Kwa hiyo nafasi ni yako, fursa inshallah tuweze kufaidika pamoja inshallah.
insha Allah. Shukran, shukran, nimekaribia, nimeipokea nafasi kama hii na Mwenyezi Mungu atuwezeshe insha Allah.
Amin ya Rabbi.
Na watazamaji wetu insha Allah mutuwe radhi usema mbona zote na tuachana kiu, kuachwa na kiu ndo raha.
Kabisa.
Ehe, ili mimi mwenyewe niwe na hamu ya kuja kupata tena nafasi kuja kujaribu kuwe na maudhui ambao tutagusia gusia zote kwa Nabii Musa, itokee maudhui ambao tutaweza kuangalia Nabii Musa ilikuwaje, na baada ya kuangamizwa kwa Firauni tulikomea hapo. Kwa Nabii Isa tuje tujalie, tuje tuone baada kwamba amerufaishwa huko mbinguni na hapa duniani, hajafa, amerufaishwa vipi? Maanake kuna habari Nabii Isa atarudi. Mwenyezi Mungu ajalie tuje tupate maudhui ambapo tuje tumzungumze vipi atakaporudi Nabii Isa, shafahamu.
Inshallah. Naam.
Alafu tuna Mtume Muhammad, sasa tuangalie tutakuja kukomea wapi. Hii zote zitakuja ingia na maudhui Mwenyezi Mungu akituwezesha, ambao zitakuwa zalingana na kumzungumza Nabii Isa na Nabii Musa.
Amin. Kabisa.
Kwa hiyo inshallah tuwe tumetosheka kwa pale. Leo kama ulivyosema, tunataka tumzungumze kipenzi chake Allah, Habibuna al-Mustafa, sallu alayhi wasallimu taslima.
Wasallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ulul azmi min ar-rusul, mitume watakatifu ni watano, si ndio? Tumeeleza
Naam.
ambaye kiongozi wao ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kisha babu yake Nabii Ibrahim alayhi salam, Nuh alayhi salam, Musa wa Isa alayhi assalam.
Naam.
Lakini tukaanza na Nabii Musa na Nabii Isa, tukasema kulingana na ile tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Tusema tukaanza hapo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikia tukapata awamu tatu kwa Nabii Musa, mbili kwa Nabii Isa. Alhamdulillah, ni kazi kubwa Mwenyezi Mungu kuwafikia katika kheri, haswa wakati huu wa sasa, kwa sababu huambiwa mtu mwenye kufanya kheri wakati wa sasa ni kama alioshika kala moto katika kitanga chake, na unaona inakuwa hivi na hivi.
Naam.
Basi inshallah Mungu atupe imani thabiti tuweze kuendeleza kheri kama hizi.
Amin ya Rabbi.
Sasa kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo tunataka tumzungumze huyu bwana ambaye yeye ametumilizwa, arsalahu Allahu taala rahmatan lilalamin, yeye ni rehema kwa viumbe wote.
Naam. Wote.
Huyu bwana ana historia nzito kushinda wenzake wote. Hao tuliotangulia tulianzia kuzaliwa kwao. Huyu bwana tuweze tukaanza kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuangalie ule utukufu wake tu, kwa sababu ana historia ya utukufu kabla hata hajazaliwa. Naona awamu ya pili ndio tutaingia kuzaliwa kwake kulitokea.
Vipi? Naam.
Huyu bwana tuangalie Yeye na nasaba zake, yani tuzungumze tuone tutapata faida gani kwa wakati kama huu tuliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharafu yake ilidhihiri nuru yake tangu hajaumbwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaumbwa,
Allahumma salli wa sallim.
hajakutumilizwa yeye kuwa ni mtume. Sharafu yake ilidhihiri kwa mtume wa kwanza ambaye ni Adam alayhi salatu wasallam. Nabii Adam mtume wa kwanza, ambapo kwamba Allah aliita malaika akawakusanya akaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitakujalia katika ardhi kiongozi. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, takujalia atakafanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, sisi tukusabih kwa kuhimidi na kukutakasa. Mwenyezi Mungu ambaye hamujui ninayoyajua. Vipi? Mwenyezi Mungu akaambia ngojeni, akampa ilmu Nabii Adam, allama Adam al-asma kullaha thumma arada ala al-malaika, akamwambia malaika, ni mwasema nitakumba atakufanya ufisadi, niambieni majina hivi vitu. Nabii Adam ashamjalia ilmu, wakashindwa. Huyo ni Nabii Adam. Nabii Adam akataja hii. Nabii Adam akitahamaki ashawashinda malaika wote, Mwenyezi Mungu akawaamrisha wamsujudie, amepata daraja, sio mtume wa kwanza.
Kweli.
Lakini Nabii Adam baada kwamba na mtume wote malaika wote wamemsujudia yeye isipokuwa Ibilisi, aba wastakbar, akakataa na kufanya kibri. Mwenyezi Mungu akamshukisha kumtoa peponi Ibilisi kwa sababu kumwasi Nabii Adam, si kwa kumwasi yeye, yeye ni Abal Sajid, mwenye kusujudu mpaka akaitwa jina Abal Sajid, lakini alikataa kumsujudia Nabii Adam. Mwenyezi Mungu akamtoa katika rehema zake. Huyu Nabii Adam na utukufu wake, akitahamaki akiangalia kwenye Arshi Rahman, maktub la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallu alayhi wasallam taslim. Huyu bwana atakumza leo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nabii Adam utukufu wake, yeye ameumbwa kutokamana na udongo. Mwenyezi Mungu akawaita malaika na kuwaambia mimi nitafanya hivi na hivi, wakapinga, lakini Mwenyezi Mungu akamuumba na Mwenyezi Mungu akamtukuza kumpa ilmu, lakini kumbe hana sharafa alionayo huyu bwana wetu, kipenzi chetu, mwongozi wetu, Habibuna al-Mustafa. Akitahamaki baada ya kwamba amepata daraja kubwa, malaika wote walioitwa na Mwenyezi Mungu kuambia mimi nitaka kuumba kiumbe, wakapinga. Mwenyezi Mungu akawaonesha ukubwa wake, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua nyinyi, na huyu atawashinda kwa sharafu ya ilmu. Usjudu li Adam, sujudeni Adam. Ni usinu utukufu huo, lakini ashasujudiwa, wameinuka malaika, alokataa Ibilisi ashashukishwa kutolewa peponi, akaambiwa rajimu, kwa mbali na rehema zangu.
Kabisa.
Akitahamaki Nabii Adam akiangalia juu, aona la ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Ewe, kumbe kuna aliyo juu zaidi yangu. Akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, man huwa Muhammad? Nani huyu Muhammad ambaye umeambatanisha jina lako na jina lake? Hapana mola tauhid, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi naona ndo mtume wa kwanza. Huyu Muhammad ni nani? Allah funulia, amwambia huyo katika kizazi chako, lakini nitamtumiliza mwisho katika mitume. We kweli ni mtume wa kwanza na ndio mwanadamu wa kwanza. Sijamuumba, lakini nimeiumba nuru yake kabla ya kila kitu. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu bwana hata tuanze katika kuzaliwa kwake, ule utukufu wake tu tufahamuni kwamba huyu kabla hata hajazaliwa kuna matukufu yaliyotoka kwa watukufu, mitume mitukufu, lakini wakaona utukufu wake mkubwa zaidi. Kwa hiyo huyu ana daraja kubwa, na ana daraja kubwa sana. Tena sikia Adam, Allah mwambie halitaji hatoingia peponi katika yoyote mlomuumba ila ufunguo wa kuingia ndani ya pepo ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasul, miftahul janna la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Sallu ala nabi. Jamani, tuna bwana aliye mkubwa. Sisi ummatu Muhammad tumebahatika na kushinda kaumu zote. Nabii Adam kwa kuona lile yakapita yaliyopita, Ibilisi alipoona ameshawishiwa kufukuzwa katika pepo, ataka apate Mkosa mwenzake wawe pamoja kufukuzana na pepo. Allah ashamwambia Nabii Adam, ashamuumbia mkewe Hawa. Ushaona? Amwambia la taqraba hadhi shajara, msikurubie huu mti. Ibilisi akawashawishi, fa azallahuma shaitan fa akhrajahuma mimma kana fi, shaitani akawatia katika kumkosea Mwenyezi Mungu yeye na mke wake na Hawa akashawishika na Ibilisi, bakala mwambia sikurubie, bakala fa akala, bakala katika Ibilisi.
Ile tunda.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tusalimishe na vitimbi vyake.
Amen.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Adama na mke wake katolewa mpaka, kama si hasada ya Ibilisi tungekuwa mpaka sasa tuishi mbinguni. Wametoka huko, wameshukishwa katari. Tauba yao kwa kosa lilolifanya ilikuwa kutawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alipoona lile jina zito pale, alijua mimi bila kumswalia Mtume sitopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kutawassal na Mtume, ya Rabbi, natawassal na ili jina huyu uliomwambatanisha na jina lako, nisamehe mimi na mke wangu. Sallu ala nabi. Huu ni utukufu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wa Bwana. Yeye Nabii Adam kuumbiwa Hawa kabla ya huko kutolewa, kushawishiwa na Ibilisi akatolewa peponi. Sallu ala nabi. Kuumbwa kwa nabii, kuumbiwa mkewe Hawa, ambiwa huyu atakuwa mke wako, lakini mpaka umuoe awe halali yako, ndio mpaka sasa Waislamu mpaka tuoane. Asema nitamuoa kwa mahari gani? Ambia mahari yake kumswalia Mtume, hili jina la ilaha illallah Muhammad sallu alayhi Allahumma salli.
Sallu alayhi.
Mahari ya na Hawa, swala ya Mtume. Huyu bwana ambaye tutaka tufanye nini?
Tumzungumze.
Daraja yake ilianza kwa kiumbe wa kwanza, nabii wa kwanza, ilidhihiri kwake yeye kwamba kuna atakayekuja na utukufu kushinda mimi ambaye ni Abul Bashar. Mitume hesabu yao ni 124,000. Tuliotajiwa katika Qur'ani ndio 25 peke yake. Sasa hawa wote lakini aliwafadhilisha katika sharaf ni Muhammad alayhi salatu wassalam, sallu alayhi wasallimu taslima. Mtume wetu alayhi salatu wassalam alijaliwa neema kiasi ya kwamba tulianza kumzungumza Nabii Musa. Nabii Musa alipopitiwa na mtume katika safari ya Isra na Miraj alilia haswa, na mwenyewe na daraja yake, mpaka Firauni ameangamizwa kwa ajili yake yeye. Anaambiwa fimbo yake ipiga bahari, bahari ikapasuka nusu mbili, akapita na watu wake Bani Israeli. Lakini Firauni akifika bahari ikajifunga, akaangamia Firauni kwa ajili ya Nabii Musa. Namna alivyoipata daraja kubwa, bahari katika pande mbili kwa ajili yake Allah kaifanyia miujiza hiyo. Fimbo ikageuka nyoka, lakini hajafikia daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe nafsi yake akajiona kwamba mimi hapana, aliposalimiwa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona walia ya Musa? Sasa analia yule bwana ni mdogo, umati wake dhaifu, lakini daraja yake ni kubwa. Mimi afadhali nisingelipewa huu utume, ningelikuwa katika umati Muhammad. Dadangu Maria. Lakini sisi tuangalie umati Muhammad. Ndio mwanzo twampiga vita huyu mtetezi wetu ambaye mitume wenzake wamlilia wivu. Daraja yake tuangalie, nimesema tunataka tuzungumzie utukufu wake. Daraja ya huyu bwana alayhi salatu wassalam Muhammad bin Abdullah, mitume wenzake hawaifikii. Mimi na wewe kwa nini tujiweke sambamba na yeye? Tunalipi? Kwa nini tuatia nyoyo zetu katika hali ya kwamba sisi ni sawa bwana, yule ni mwana ni kama sisi bwana, ni mtume tu Mwenyezi Mungu, mwanadamu yule. Mwanadamu daraja yake mitume wenzake hawaipati. Shekhe, leo utafiki wewe unalipi wewe katika unaoyafanya? Basi Nabii Musa alionekana kulia. Huyu bwana ambaye tutaka tumzungumze, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam,
Sallallahu alayhi,
ana mambo ambayo kwamba Allah amemjalia na kumneemesha kudhihiri kwa katika nuru alopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotoa bishara Nabii Isa kwamba atakuja baada yangu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min ba'di ismuhu Ahmad, jina lake likawa jina lake tu ni la himdi, kushukuriwa. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Nafsi zetu tukubali tuna kiongozi aliyokuwa ana utukufu mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahali Allah alipomweka, daraja aliyomweka, tuishimuni ile daraja yake. Kisha tukishaheshimu tu daraja aliyokuwa na Allah, tukimsoma na yeye tutamheshimu na tutampenda na tutamfuata. Bila ya hivyo ndo nakuta anayepingana na kuwa na hali ya kupinga mambo ya watu kumtukuza mtume, mimi nadhani ni kwamba labda hajamsoma huyu bwana ni nani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli ni mwanadamu, lakini ule ubinadamu wake, je, uko sawa na wana wengine?
Hapana.
Babake hajazaliwa, sasa hatutaingia katika kuzaliwa kwake. Babake Abdullah, jina lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manafi bin Qusay bin Kilabi bin Murrata bin Ka'bi bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhr bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Ilyas bin Mudarri bin Nizar bin Ma'di bin Adnani mpaka kwa Ismail bin Ibrahim. Hii yote nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Abdullah siku moja atembea, katika kutembea kwake mwanamke mmoja akamuona akasema, ya Allah, na nimependezewa na Abdillahi, sijui nitapata vipi mimi Abdillahi yani awe mume wangu. Ile nuru ilikuwa akiwa nayo na babake Mtume Abdullah.
No.
Lakini ni mwanamke. Wanawake waambiwa haya, akakosa njia hata ya kumtuma mtu kupeleka salamu kwa Abdillahi. Na Abdillahi Mwenyezi Mungu akashajalia kwamba ndo wakati wake apate mke, aoe, apate mtoto, yeye alikuwa atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Sana Abdillahi babake Mtume baada ya kumpita yule bibi akaenda zake mbele, fika wazazi wake wataka kumwozesha, akaozeshwa Amina. Ashamoa Amina. Katika safari zake akapita tena mbele ya yule bibi, akaja akamuona yule bibi. Sasa kuna watu ambao walimsikia alipopita katika hao masiku kabla ya kwamba hajaoa, walimsikia akisema, mbona nuru ya Abdillahi ni kubwa. Natamani mimi kama nina kumwambia Abdillahi aniowe, ana nuru. Akipita akamshtua, bibi Abdillahi yule, katoka mbio enda kumwangalia, maana akasikia raha akimwona. Akimwona anasema, sijui nkumbana na yapi huko aliko huko alikokwenda.
toka
Sio nuru alopita nayo siku zile. Huyu siye ile nuru alopita
nayo.
Ambao ni yule yule Abdillahi. Akaambia basi jamani, mbona mwanamke asema maneno ni nini? Mmoja binadamu hupenda kufuatilia. Fata Abdullah, najua wewe ulipita hapa masiku fulani, yule bibi alikutamani kwa kusema kwamba atamani umuoe, una nuru ambayo umempendezea sana. Sasa tumemuita leo, umepita tena. Asema huyu si yule Abdillahi niliomuona siku zile. Kwani umepatikana na yapi huko ulikotoka? Asema mimi napatikana na mambo mazuri. Nilipofika huko wazee wakaniomba nioe, nikapata mke nikaoa. Na hivi narudi hivi tu kwa biashara ni, lakini mke wangu ni mjamzito. Yule mwanamke akasema basi.
Nuru ilikuwa ikionekana.
Wewe sasa aha, ala, basi hivi basi kuna nuru fulani tu. Hiyo nuru basi ishakwenda katika. Lakini tutajua. Abdillahi siku zake zikawa chache, akawa ni mwenye kufa. Akija kufa Abdillahi babake Mtume, sasa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ipodhihiri ile nuru mpaka ikang'ara katika majumba ya Sham. Mtume yuko Maka.
Amezaliwa Maka. Nuru ikang'ara mpaka majumba ya Sham, watu wameona nuru. Kuna nini? Kumezaliwa kijana Maka. Ni ile nuru ulikuwa atembea nayo Abdullah. Huyu bwana huyu hatujaanza kumzungumza, hebu fikiria utukufu alionao mpaka baba yake amejaliwa kwamba sasa kuna tone lake latakaliingie kwa mwanamke, anaonekana ni barubaru mwenye kung'ara, kumbe ana nuru ya Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni ipi? Ni ile nuru aliyoiona Nabii Adam, malaika wasamshuhudia akifanya hivyo, na kwenye arshi kuna nuru kubwa na kumeandikwa maneno kwa kalamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammad rasul.
Allahumma salli wa sallim Muhammadur Rasulullah.
Huyu ni mtume ambapo mtume huyu alayhi salatu wasalam, tukiwa tumeeleza majina yake, inakwenda nasaba yake mpaka
Kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam.
kwa Nabii Allah Ibrahim, na inakwenda mpaka kwa Nabii Ismail wa Nabii Ibrahim.
Alayhi.
Utukufu wake ni kama huo. Kabla hatujaingia katika kuzaliwa kwake, tungependa tujue katika nasaba yake, upande wa babake ni hivyo mpaka kwa Nabii Ibrahim. Upande wa mamake aliyoweza kuibeba ile nuru na ikadhihiri katika kumzaa, jina lake ni nani? Amina binti Wahabi binti Abdi Manafi bin Zuhra bin Hakim, ambapo inakwenda na yeye nasaba yake kwa babu watano, kwa babake Abdullah, ambapo ni huwa Kilab. Babu watano imefanana na babu yake kwa babu yake kwa babake mzee Abdullahi. Kwa hiyo wana nasaba Amina na Abdullahi. Ndio akifika bila akamwambia wewe mpaka uowe. Wewe atakana uowe, akauzishwa haraka haraka, kumbe ni ile nuru, atakaende umri wake akirudi hivi atakuwa ni mwenye kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondokewa na babake akiwa yuko matumboni mwa mamake.
Sallallahu alaihi.
Mamake akamlea baada ya kumzaa. Lakini lazima tujue ikiwa babake kweli aliondoka matumboni mwa mamake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana familia ni kina nani? Ami zake Mtume. Ami zake Mtume ni 12, lakini waliosilimu tu ni wawili, Hamza bin Abdul Muttalib na Abbas bin Abu Talib. Hawalijaliwa kuingia katika Uislamu. Shangazi zake ambayo ni nasaba upande wa babake, katika baba kuna ndugu wa kiume ambao ndio anaitwa ammi na ndugu wa kike ambao ni mashangazi. Shangazi zake Mtume ni 6, lakini waliosilimu na kumwamini Mtume walikuwa watatu, Safia, Atika na Arwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezea nasaba yake kwa mamake, lazima ana wajomba, ana na mama zake.
Sallallahu alaihi.
Sasa nkina nani wajomba zake Mtume alayhi salatu wasalam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajomba zake ambapo ni Aswadun na Amru na Abu Qutna. Abu Qutha ni wajomba zake Mtume ambao ni ndugu zake tu Amina binti Wahab. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na mama zake wadogo ambapo ni wawili, Farswatu na Fakhita. Farswatu na Fakhita ni mama ze Mtume wadogo. Amina ndio alikuwa mkubwa wao.
Okay.
Huyu ni Mtume alayhi salatu wasalam katika utukufu wake kabla hajazaliwa. Sasa alipokuwa kuzaliwa kwake alayhi salatu wasalam mpaka nuru kudhihiri kwake, tumeelezea tu nuru iliyodhihiri alipokuwa yuwazaliwa, iliyotoka kwa Abdillahi ikaingia kwa Amina ikajitokeza katika mazazi yake. Ile nuru ikang'arisha majumba ya Sham. Nuru ile ikayang'arisha majumba ya Sham. Kuulizwa, jamani, kuna nini? Kuna nini? Mbona kunatoka mwangaza huu wote tokea hapa? Sema huu mwangaza moja kwa moja watokea Maka. Kuna bibi mmoja kule Maka yuko karibu na Kaaba, amejifungua kijana wa kiume. Ndiyo hii ni nuru imeanzia pale ambapo alipokuja tu duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukatokeza ndio nuru ikatoka nuru, sallu alaihi wasallam taslima.
Sallallahu alaihi.
Sasa ile nuru tutakuja zungumza baada kwa nuru na yapi yalionekana na vipi, na hii ni nuru ilifanya kazi gani, na sisi tupate kuwa nayo nuru hii ila yaumil qiyama.
Naona kwa awamu ya kwanza tutosheke na utukufu wake na hiyo nuru yake, na inshallah tutazidi kuizungumza na kuzungumza mwafaka manani Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah. Shukran sana Ustadha Naima kwa kutueleza huo utukufu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ni mkubwa Na tena bado yani pengine labda ingekuwa kuna mengi zaidi, ni wasaa tu Mwenyezi Mungu tuafikie, kwa sababu yani kama kumzungumza mtume sijui tutamaliza muda gani tumzungumza mtume.
sana.
So utukufu wake ni mkubwa sana, lakini kwa huo tuliozungumza tufaidike nao.
Insha Allah, insha Allah. Shukran sana.
Imani zetu insha Allah.
Kabisa insha Allah. Shukran sana. Inshallah tutaraji biidhnillahi alkarim, Allah akituafikia tutakuwa ni wenye kuendelea inshallah, na tuweze kujua mengi na tumjue zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakapomjua tuwe ni wenye kufanya kazi yale tutakayoyafahamu na kuyajua. Shukran sana mtazamaji wetu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ndio nafika kwa sasa. Allah kujaze kila la kheri, akuepushie kila lenye shari. Mimi na wewe inshallah tukutane tena Jumatano ijayo panapo uhai na uzima. Jina langu ni Mariam Juma na kutakia wakati mwema. Maa salam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.